JPS Online, kwa pamoja tukupashe.
Guys, ndugu wapenzi watazamaji wa JPS TV Online, kwa vile kupasha mnitaga Mama Jeff Shakira Peace Lucky. Leo tuko na Janja Nesto, tunazungumza msanii ambaye safari yake ilikuwa ni kutoka hapa hadi Kongo, ambayo imeleta taharuki na gumzo mtandaoni pia na msisimuko mtandaoni. Na hasa tunazungumzia safari yake na mapokezi yake na video ambazo zimesambaa mtandaoni na zimeleta tamthilia tofauti tofauti mbele za watu. Usisahau subscribe na kulike na kushare, comment tisha sana na kufanyia unyama sana. Mambo vipi?
Shwari.
Uko poa?
Eh.
Sasa umependeza mwenyewe.
Kawaida.
Asubuhi ukiamka wewe unafanya kitu gani?
Napiga mswaki.
Tu.
Eh.
Basi. Toka asubuhi mpaka mida hii umefanya kitu gani cha maana?
Nafikiri nishajulia ndugu zangu wote tayari, ni kitu cha maana kwangu. Yeah.
Okay, turudi kwenye pointi. Kwanza Janja Nesto, safari yako kutoka hapa hadi Kongo kufanya show ilikuwaje?
Safari ilikuwa vizuri. Ilikuwa salama kweli, Mungu alisaidia. Yeah.
Na mpangilio ilikuwaje kutoka hapa kwenda kufanya show kule ilikuwaje?
Nafikiri mambo ya mpangilio sijui, cause mimi kule nilienda kama surprise. Leo kuwa mwenye show ambaye alikuwa anaitwa kipaumbele alikuwa ni Nyago. Akatupeleka sisi kama surprise. Kwa hiyo mipangilio anajua yeye.
Yeah. Okay, na mlifika kule majira saa ngapi na punde tu baada ya kufika mlipokelewaje?
Video zipo mtandaoni, watu walikuwa shazi. Kwanza watu wa Baraka sisi tulishukuru sana kwa mapokezi yenu yalikuwa makubwa sana, makubwa sana. Nafikiri kwa upande wangu ni mara ya kwanza kufika sehemu ya kupokelewa na ukubwa kama ule. Ni jambo la kushukuru Mungu ya.
Okay. Waandaji wa show walikuwepo au kulikuwa hatua za ziada ambazo zilichukuliwa pale pale?
Waandaaji wa show walikuwepo.
Okay. Na kuna video ambazo zimesambaa mtandaoni ambazo ni za kwenu mkiwa maeneo ya sokoni, mkiwa watu huku nyuma wanawafuata wengi sana, alafu huku mlikuwa kwenye gari. Unaweza ukatuelezea hali halisia wakati huo ilikuwaje?
Unajua ilikuwa ni mara ya kwanza kwangu, ila kwa Blaza na Zoo sio mara ya kwanza. Kwa hiyo taharuki ilikuwepo, watu ambao walikuwa ndani ya soko walifanya kuona watu wako juu ya gari, walitoka, wakuacha biashara waliacha, wakaenda kwanza kushangilia watu kule tena wakarudi.
Okay, na kuna baadhi ya watu wanasema maoni imekuwa mengi mtandaoni, wamesema kwamba ilikuwa ni watu wengi, yani ni watoto wengi ndio walikuwa wanafuata watoto tu. Wengine wakasema amna, alikuwa ni watu kwa wadadisi kutokana na msafara wao. Kwa upande wako wewe unaweza ukatuambiaje wewe kama Janja Nesto?
Nafikiri watoto ni watu, wakubwa ni watu. Pale palikuwa na mchanganyiko wa watu. Kulikuwa watoto, kulikuwa wakubwa, kulikuwa wazee. Kule watu wazee tuliachana nao kufika ambapo tutalala, ndo wakarudi manyumbani kwao, kina mama. Na watoto pia walikuwepo. Kwa mtu akisema walikuwa tu watoto, ujue na watu wazima walikuwepo. Na kina mama walikuwepo na kina baba walikuwepo.
Yeah.
Kwa hiyo watu wote, so watoto, so wakubwa, so wanani, wote walikuwepo na wote ni watu. Tufuate na watoto na wakubwa. Kizuri tumefuata na tumepokelewa ni watu wa Baraka wote. Yeah.
Na vipi matembezi yenu kule sokoni mlipanga au ilikuwa ni ghafla tu binvu kwenye safari yenu?
Watu waandaaji wa show walikuwa washapanga. Unajua kabla ya show huwa kunapitikana na kule wanaita carnival. Ilitakiwa tufanye carnival, alafu kesho tuliwashi. Kwa hiyo ile ilikuwa imepangwa.
Okay. Na kumekuwa maoni pia tofauti tofauti mtandaoni kwamba nyinyi mlikuwa mna sehemu rasmi ya kufikia, ikawalazimu nyinyi kufika kwa ndugu jamaa. Kwa upande wako kama Janja Nesto, una kitu gani labda cha kutuambia kama sisi mashabiki zako, kutuweka wazi ili tupate taarifa nzuri kutoka kwako?
Cha kwanza mimi sijawa na mashabiki, mimi na watu ambao wananikubali. Na si hatukuwa na wasi ya sehemu ya kulala, cause sisi tulikuwa tunapelekwa. Na mtu ambaye alikuwa anatupeleka anasasampa kweli. Si tulilala hoteli namba 1 Baraka. Ndio sisi tulifikia sisi. Tukienda Misisi tunalala hoteli namba 1 Misisi. Kuhusu hilo kulala wapi kwa ndugu, si hatukulala kwa ndugu. Kuna kama watu wengine si tulirudi bila kuonana hata na ndugu.
Okay, tungetaka kujua kule shule iliendeleaje, mashabiki waliopokeaje na pia kwenye jukwaa maandalizi yalikuwaje?
Na ndio maana cha kwanza nitanguliza kuwashukuru mashabiki wa Kongo. Mashabiki wa Kongo wana love. Na ni watu wanajali kitu. Show watu walikuwa wanajaa. Tulianza Baraka, watu walikuwa wengi. Tukaenda Misisi, watu walikuwa wengi. Tukaenda Sebele, watu walikuwa wengi. Sema mashabiki wa kule wao kuna baadhi walitaka tu wamuone Nyago na warudi. Ndio maana ilifika kama mida ya saa 7 saa 8 hivi usiku. Show za kule hazikawii. Show ya kule inaanza saa 8 mchana, ikifika saa 4 usiku inaisha. Lakini ya kwetu sisi tulipiga kama saa 7 saa 8. Nje unajua kule kuna hali mara wanapiga piga marisasi nini na nini. Saa hizo kulipigwa risasi kama 2 kama 3.
Wewe ulifanyaje baada ya hapo?
Unajua mimi sikuwekea mawazo.
Yeah.
Watu walianza kuchomoka. Kusikia mlio wa risasi walianza kuchomoka. Ndio show ya Baraka ilipita hivyo. Ya Misisi tulikaa na watu mpaka mwisho, ya Sebele tulikaa na watu mpaka mwisho.
Ndio pale ambako niliona watu wengi wakacomment, mbona watu ni wadogo, sijui nini, asho mbona inogi kama ambavyo tulikuwa tumetarajia.
Baraka cha kwanza ni mimi niwaweke watu wazi. Baraka mpaka ndani ya uwanja wa show ulifurika, watu walikaa nje. Manager wa show alishakupokea hela. Watu waka hao wengine wabaki. Watu walikuwa mpaka nje. Sasa nikisikia taarifa oh, watu walikuwa wadogo, hao watu wakawa wadogo. Na muda wa show ulikusha karibia kuisha.
Okay, kuna kile tunataka kujua kutoka kwako, ni kitu gani ambacho tumejifunza kwenye safari yako hii ya kwenda mpaka Kongo?
Mimi nilichojifunza ni kwamba mimi natakiwa ni focus tena, nifanye vikubwa kuliko vile, na Mungu atubariki tutafanya.
Okay, una neno gani labda ya kuambia mashabiki zako ambao wanakufuatilia kwenye mziki wako, kwenye safari ya mziki wako?
Mi watu ambao wananikubali nawapenda sana, na wazidi kunikubali, na soni kuna kuja mambo mengi na tutafanya makubwa. Kikubwa ni support, tunawatupe macho.
Na Janja Nesto, tungetaka kujua unaandaa kitu gani mwaka huu cha mwisho cha kumalizia kabisa?
Tutaongea mwezi wa 12.
Okay. Na tunaona nani tunzo nataka kugawiwa, sijui na wewe unajisikiaje baada ya kusikia kwanza fursa kama na hiyo na wewe umo?
Ni jambo la kushukuru Mungu, ni jambo la heri. Nishukuru Mungu kuona na mimi nipo kwenye vipengele.
Yeah. Hivyo unaweza utachukua nafasi ya ngapi Janja Nesto?
Mimi sijui, lakini
Maana umefanya kazi kubwa sana mwaka huu.
mwaka huu ndio, lakini unajua ni ushindani.
Yeah.
Kuna kushindwa na kuna kushinda. Na asiyekubali kushindwa sio mshindani.
Yeah.
Sina takiwa tukubaliane na matokeo yote ile. Wanaogawa ni watu na tunaogaiwa sisi ni watu.
Yeah. Kuna wale ambao wanasema hapana amependelea, sijui kwa upande wako umechukuaje swala kama hilo.
Yeah. Nafikiri kwa muda huo wa kujua maneno wamependelea kuzitunza hazijatoka. Si wote pale, kila mtu mimi nitashinda au mimi nitashindwa au mimi nitashinda, inatakiwa tusubiri siku yenyewe watangaze.
Yeah.
Ya. Lakini watu ambao wananikubali tumuombe Mungu tuweze kushinda. Nafikiri mwaka huu umeona kazi ambayo tumeifanya. Yeah.
Na vipi kuna mtu yule yeyote ambaye wewe unajua msanii hapa nyumbani ambaye unajua huyu kidogo tunalingana lingana kwa kufanya mziki wa mwaka huu?
Nafikiri si tumeweka kwenye upcoming, na upcoming pale ni wengi sana.
Yeah, of course. Yeah.
Kwa hiyo ina maana sisi tulivyoweka pale si wote ndo tulivyo vile. Vile ndo tulivyo.
Ila hakuna anayekuzidi.
Mambo ya kuzidiana, unajua kila mtu ana watu wake ambao wanamkubali.
Yeah.
Mimi na watu wangu, mwingine ana watu wake, mwingine ana watu wake, mwingine ana watu wake.
Yeah.
Mambo ya kuzidiana sasa ni hao watu sasa walinganishe wao kwa wao.
Vipi, ni nyimbo gani ambayo wewe umependa sana mwaka huu ambayo unasema hii ni nyimbo bora kuliko nyingine zote ambazo nimewahi kuimba?
Kiupande wangu au nyimbo zote kambini.
Upande wako wewe, kiupande wako, nyimbo za kwako wewe.
Mi kila ngoma yangu kwanza, shabiki wa ngoma ya wa kwanza huwa ni mimi. Mi nikiachia wimbo ujue mi nishaupenda zaidi. Kwa hiyo mi kila wimbo wangu huwa nakubali na ukubali tu 100%. Yeah. Maana kilu hii mpaka ufikie kutoa wimbo utakushaguswa na wengi sana. Yeah.
Okay, una neno gani labda la kumshukuru kakako mkubwa?
Mi cha kwanza mi nampenda sana. Na cha pili huu moyo wake mzuri auendeleze, na vijana ni wengi atawasaidia, so mimi tu. Na vijana wao wakipatikana aweze kuwasaidia, tuna roho moja kama anavyotusaidia sisi. Nafikiri kwa roho ambayo huwa anakuaga nayo blaza yangu ni mtu atalipwa tu na Mungu. Cause yeye ndo mtu huwa anasupport mtu, yani pasipokuwa na chuki na nini ya kubana. Mi ule sio tena mambo ya mziki, ule ni kakaangu kweli, kakaangu. Mambo ya mziki huko yeye ameshika sehemu ya baba yangu. Cause mambo ya mziki yeye ndo alinitengeneza na mpaka sasa. Yeah.
Hivi kwa wale ambao wanamsema vibaya, una neno gani labda kuambia?
Unajua hata familia zinasema vibaya, wale wanajikuta, hivi na hivi. Kwa hiyo hiyo inawezekana. Lakini kiupande wangu mimi siwezi nikamsemaga vibaya. Yeah.
Okay, basi neno moja la mwisho la kumalizia kipindi hichi kipendwa.
Mashabiki wa Kirui Bisoshi, nafikiri Jumamosi Blaza atachia wimbo. Tuwe ready kusupport wimbo. Soon tena mimi nitaachia wimbo.
Wow.
Awe soon kupokea wimbo wangu. Na unajua sisi bila nyie tunaweza tukafanya, lakini haviwezi vikafika sehemu. Natakiwa mtu support, ndio hivyo, nawapenda sana.
Asante sana kufuatilia kipindi hichi mpaka mwisho. Ilikuwa ni JPS TV Online kupitia Kupashe. Mimi ndi Mama Diep Shakira, nyuma ya kamera alikuwa ni Boaz. Fanya kama vile kusubscribe na kulike na kushare comment ili kupata habari zetu mapema tena kwa uharaka sana.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.